Wasanii, hili pigo ambalo wamepigwa na mashabiki, inatakiwa wakae chini watafakari na wajue ni namna gani bora ya kuomba hawa mashabiki msamaha, kwa sababu saizi njaa zimeanza kuwatesa, wameanza kuumia, wameanza sasa hivi kujutia kwa yote ambayo yanaanza kuwakuta. Kwa sababu gani? Hebu imagine mtu ulikuwa unapata zaidi ya viewers labda 300,000, 200,000 ndani ya siku mbili tu, lakini nao unaanza kupiga wiki bila kufikisha hata viewers 200,000. Unaona hilo ni pigo kiasi gani ambalo wamepigwa. Mwezi huu wa 12, mwezi wa 11, wa 12 ni miezi ambayo ni kunakuwa kuna shows nyingi, kwa sababu mara nyingi ma weekend hata kwenye hizi pub, mabar, sehemu, yani sehemu mbalimbali lazima kuwe kuna zile vibe kabisa. Unaona wasanii wanaanza kualikwa. Kwa hiyo hizo deals zote huzioni kwa sasa. Huoni yale mabango ya wasanii kwenda labda kwenye maklabu, kwenda sehemu gani, yani hamna hizo shows hata ndogo ndogo za kwenye mabaa. Kwa sasa hivi ni kama hazipo. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na kwamba wasanii wengi wengi hawapati hiyo nafasi kwa sababu hawana ngoma ambazo zipo kwenye trend, na yote inatokana na nini? Hasira za mashabiki kwa wasanii. Jambo ambalo linawakwamisha wasanii mpaka leo ni kutokuomba msamaha. Mimi hili jambo lazima nitaliongelea, nilikuwa nimeshaliongelea lakini tena narudia kuliongelea kwamba wasanii natakiwa waombe mashabiki msamaha wa dhati, kuonyesha kwamba wamejutia kwa yote, wanaomba msamaha warudi. Mmoja tu ajitolee aombe msamaha kiupande wake, aone mashabiki wataamua nini, kwa sababu hapa ambapo hii hali imefikia sio nzuri. Kuna wale ambao bado wanapata hela, kuna wale ambao bado wanapata zile nafasi za kuingiza pesa, bado wanaendesha maisha yao kama kawaida, lakini kuna wale wasanii ambao hawana uwekezaji mkubwa ambao tayari wameufanya. Hawa ndio ambao wanateseka sana, kwa sababu hawapati chochote zaidi ya muziki, walikuwa wategemee sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kutokana na hii hali, hawa wanapitia hali ngumu sana ambayo inasikitisha. Naona kuna watu ambao bado wanasema kuhusiana na mashabiki wasamee wasanii. Sawa, ni jambo zuri, lakini vipi wataanza kuwasamea wakati bado hawajaomba msamaha? Unawezaje kumsamehe mtu ambaye amekukosea alafu hajakuomba msamaha? Hilo ni jambo ambalo ni gumu sana kutokea, kwa sababu inatakiwa mtu uje front uonyeshe kujutia kwa makosa ambayo labda yametokea ili watu wakusamee wewe. Sasa inapokuja swala la wasanii kukaa kimya, kushindwa kufanya jambo lolote lile, wanaona kwamba wako fresh, wako poa, lakini baada ya muda wataona kile ambacho kinatokea. Sasa hizi show zimekata, viewers huko ukiingia kwa YouTube wasanii wengi wameacha magoma, lakini hata mtaani usisikii, huko kwenye mitandao usisikii. Kwa hiyo nimekuwa ni kama kuna ustaki fulani ambako wasanii wengi wamestaki na hawataki kuonyesha ukweli, wanataka kuonyesha tu wako poa, wanataka kuonyesha kwamba bado wako sawa, hawana mapungufu yoyote, ila hili jambo linawatafuna ndani kwa ndani bila wao wenyewe kuelewa. Imagine mpaka sasa hivi hakuna msanii yote ambaye umeona amefanya show au anaandaa show labda mwezi wa 12 tuanze tarehe 25 labda, au mkesha tarehe 24 au tarehe 1 huko. Kwa hiyo hizo zote ni tarehe ambazo lazima kuna show nyingi sana. Wasanii wenyewe wanaogopa, nikienda huku je, nini ambacho kitatokea? Mashabiki wanaweza wakaja, nini ambacho kitatokea baada ya mashabiki kuja ukumbini kuangalia kile ambacho nimewaandalia labda. Au naweza nikaandaa hivyo show alafu watu wasikate tiketi. Labda wasanii wanaona ugumu kuomba msamaha. Hebu tujiulize swali, unaanzaje kumuonea aibu au kuona aibu kumuomba msamaha bosi wako? Kwa sababu mashabiki ndio mabosi wao. Bosi wako namba moja ni shabiki yako, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana stream nyimbo yako, ana view nyimbo yako, ananunua tiketi za show yako, anasababisha wewe unakuwa maarufu, unapata deals za kuwa balozi na mambo mengine. Huyo ndiye bosi wako namba moja. Hayo mengine yanatokea kwa sababu yeye ndiye ambaye amewekeza nguvu, muda, haijalishi umaskini alionao kiasi gani, lakini amejitoa kuweka bando, kustream nyimbo yako, kuview kazi yako, kununua tiketi yako. Amejifunga labda zaidi ya wiki, wiki mbili, anatafuta 10,000, 5,000 ya kwenda kuhudhuria show yako kwa sababu ya mapenzi ya dhati alionayo. Mtu wa design hiyo, wakati ambao ameumia sasa, anasema wewe hujamtendea haki, kwa jambo ambalo umelifanya, inatakiwa uje umuombe msamaha ili muwe sawa, kwa sababu aendelee kukuonyesha mapenzi ya dhati ambayo anayo juu yako wewe. Sio kwamba hawawapendi wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa, hapana. Mashabiki wanawapenda sana wasanii, lakini wasanii hawataki kuonyesha thamani ya mapenzi ambayo mashabiki walionayo juu yao hao. Ndiyo sababu haya yote yanatokea. Wasanii nimeona kama Harmonize ameposti video kwenye story, Insta story yake, na onyesha namna ambavyo amejutia labda na amefurahishwa na kile ambacho Davido amekifanya, alafu akaonyesha kujutia, kusikitika na anataka kuahirisha kuachia album yake ambayo alikuwa anatarajia iachie mwaka huu, lakini kutokana na hii hali anapangilia labda mwakani mambo kama akiwa shwari ayachie. Amedai kwamba anataka kuongea na management yake alafu apangilie wakati mwingine wa kuachia album, sio mwaka huu tena, kwa sababu mwaka huu tayari ndo kama hivyo kuna giza fulani tayari limetanda. Kwa hiyo anataka aachie mwakani album hiyo. Ni vizuri, ni jambo jema, linaonyesha moyo wa kujutia, moyo ambao unaonyesha kama yes, hapa kuna hali fulani ambayo haiwezi kaniruhusu mimi kufanya kazi. Hii hali hainiruhusu mimi kuachia kazi yangu kwa sababu itaguma, nimewekeza fedha nyingi, naweza nikaja kuachia alafu lolote la kutokea likatokea nikaja kujutia. Wacha nitulie kwanza nione hali ambavyo itakuwa vizuri, ndio nije niachie kazi hii ambayo ni kazi bora nimeandalia mashabiki, lakini mashabiki hao kwa wakati huo wapo tayari kupokea hii kazi. Jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya, shout kwake. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanalitaka au wapenzi wa muziki wa Bongo Flava wanalitaka kwa sasa. Wasanii wengine bado wanaendelea kuachia kazi. Tumemwona Zuchu ameachia kazi, Alikiba, Kings Music wameachia kazi, Marioo ameachia kazi, lakini je, hizi kazi zinafika wapi? Kusema ukweli, kazi hizi haziendi vile ambavyo watu wanatarajia au watu walitegemea ziende. Mtu kama Zuchu ameachia ngoma inakaribia wiki na siku kadhaa, lakini yale mapokezi ambayo tuliyazoea sio kabisa. Mtaani ukipita usikii kile kitu ambacho ulitarajia, labda ngoma hii imeachiwa utaisikia mtaani sana. Marioo vile vile. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani kuna pengo kubwa sana hapa kati. Kuna pigo ambalo mashabiki wamewapiga wasanii mpaka mwenyewe unasema hapana, mashabiki wasameheni wasanii wenu. Sasa tukija kuangalia hili ambalo linatokea, inabidi wasanii sasa wajifunze, waje front, waombe msamaha, waonyeshe kwamba kuna sehemu labda wamekosea, waombe msamaha na maisha mengine yaendelee. Hili ndilo jambo ambalo labda mashabiki wengi wanalihitaji, kuombwa msamaha. Na unapoomba msamaha, subiria, sikilizia sasa. Kuna kampeni ambazo zinaendelea mtandaoni mpaka sasa bado hazijaisha. Kampeni ambazo zinaendelea mtandaoni ni kutokusikiliza ngoma za wasanii wa muziki wa Tanzania, kutokuwa follow, kutokufanya chochote kile ambacho kinahusiana na kazi zao, kutokufanya challenge, kufanya yani chochote kile ambacho kinahusiana na muziki wa Bongo Flava hamna kukisupport. Ndizo kampeni ambazo zinaendelea huko mtaani, na hii ina athari kubwa sana kwenye muziki. Mtu kama Davido sijui amefanya jambo gani tu, lakini sasa hivi kitu ambacho nakiona huko mtandaoni watu wanavyomsupport, mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava wameamua kuhamia kwa Davido sasa hivi. Wanamsupport, wanamuonyesha mapenzi ya dhati. Ukipitia kwenye posta za Davido sasa hivi ni comment za Kiswahili zimejaa vibaya mno huko. Ni kwa sababu gani? Wanaotaka kuwakomoa hawa wasanii na mashabiki nguvu hizo wanazo, kwa sababu wao ndio kila kitu kwa wasanii. Wasanii mpaka kupata ubalozi wa makampuni, kuingiza fedha, kupata shows ni kutokana na mashabiki, kwa sababu kazi yako ikipendwa sana mashabiki, ikaenda viral, unapata watu ambao watahitaji kuwekeza kwako. Utapata watu ambao watahitaji uende sehemu fulani ukafanye show kutokana na mapokezi ambayo kazi yako imepata kutoka kwa mashabiki. Sasa mashabiki wasipopokea kazi yako kwa moyo huo au kwa kasi hizo au kwa nguvu hizo, inakuwa ni ngumu sana kwako kutoboa. Mpaka hapo nafikiri jambo ni moja tu, wasanii wajirudi, waombe msamaha na maisha mengine yaendelee. Jambo la kusema kwamba mashabiki wawasamee wasanii ni jambo zuri, lakini mtu mpaka afikie hatua ya kukusamea wewe, lazima kwanza uonyeshe una hiyo nia ya kutaka kupokea msamaha kutoka kwa mtu. Nia hiyo mtu anaionaje? Pale ambapo unajishusha, unakwenda Unamwomba huyo mtu ambaye unahisi au anahisi yeye umemkosea, unamwomba msamaha. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava kwa sasa unahitaji mambo mengi, unahitaji utulivu, akili, umakini, busara na hekima pia, ili mambo yarudi kama kawaida, kwa sababu huku ambako mambo yameenda ni kupoteza muziki. Sina mengi mpaka sasa, niseme asante kwa kuendelea kuifuatilia Dems Media, lakini usikose kusubscribe, kulike na kushare na wengine. Mimi ni Abdul Juma the Monster. Tukutane kwa wakati mwingine kunako majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Bye bye, ciao. Acha maoni yako hapo, mwana Dems Media.